Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Na leo hii ni siku njema ambayo kila mwanadamu ambaye amezuiwa, kuna watu wamezuiwa na nguvu za binadamu. Hawa Wayahudi wakaenda kwa Pilato ili kuzuia. Na leo nataka unisikilize vizuri hapo. Wako watu mmezuiwa. Aliyekuzuia sio Mungu bali ni mwanadamu. Kuna watu mnateswa, hamteswi na Mungu, mnateswa na wanadamu. Kuna watu mmeumizwa, hamjaumizwa na Mungu, mmeumizwa na wanadamu. Kuna watu mmedhulumiwa, hamjadhulumiwa na Mungu, mmedhulumiwa na wanadamu. Leo Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta, anakwenda kupigana nao wanaopigana nawe, anakwenda kuwakatilia mbali wote waliokuonea. Watu wao wakaenda kwa Pilato wakamwambia, huyu bwana tumzuie. Kuna watu hapa mmewekewa vizuizi. Farao aliwazuia wana wa Israeli. Wakati Musa anamwambia Farao waachie watu wao waondoka, anakataa. Utasoma Ufunuo Kutoka sura ile ya 3 mpaka ya 12. Farao hakukubali kuachia mali, hakukubali kuachia wana wa Israeli, hakukubali kuwaachilia watu wao waende. Ndivyo ilivyo kwako. Shetani hawezi kuachilia kirejareja, lazima upambane by power, by force. Wako watu hapa ambao mmezunguka miaka mingi, mnazunguka na tabu. Farao anakataa. Kila muujiza uliofanyika akaita wachawi wakapinga. Kila muujiza uliofanyika akaita waganga wakapinga. Kila muujiza uliofanyika akaita wanajimu wakapinga. Kila muujiza uliofanyika alijaribu kuzuia. Mwambie jirani yako, waliokuzuia leo tutawazuia. Ongea kwa sauti ya afya, waliokuzuia leo tunawaondoa kwa damu ya Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila uchawi, kila uganga, leo tunausambaratisha. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Watu hao wakaenda kwa Pilato. Pilato anaweza akawa mganga wa kienyeji. Pilato anaweza akawa mtu fulani fulani mshirikina. Watu hao wakamwendea kwa sababu alikuwa na mamlaka. Hata wanaokwenda kwa waganga wanajua waganga wana mamlaka. Hata wanaokwenda kuloga wanajua wanakokwenda kulogea kuna mamlaka. Leo nataka nitangaze, wewe uliyekuja kwenye ibada hii, hapa na hapa pana mamlaka tena toka mbinguni ya kuachilia wanadamu wote waliofungwa, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wakaenda kwa Pilato. Tasikia mtu anakuambia nitakwendea kwa mganga, nitakwenda Bagamoyo, si nitakwenda Sumbawanga, si nitakwenda wapi. Nenda. Wakati wao wanakwenda, nasi tunakuja. Zaburi 20:7-8. Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa farasi, hawa Sumbawanga, hawa Bagamoyo, hawa Kigoma, hawa Kagera, taja. Lakini Biblia inasema na sisi hatujapotea. Hawa wakati wanataja wanavyovitaja, sisi tunalitaja jina la Bwana Yesu linalookoa, linaloponya. Na leo liponye nafsi yako, na leo liponye watoto wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ibada yangu jioni ya leo, siku hii, Bwana anataka aonyeshe nguvu zake. Nimeandika vitu vingi, utavisoma mwenyewe kwa faida yako na uzao wako.
Ukiviacha hasara kwako, ukivisoma faida kwako, lakini lazima nikonkurudi namna hii. Wako watu Mungu ananiambia ambao mmewekewa vizuizi na wanadamu. Jioni ya leo hivyo vizuizi kimoja baada ya kingine vinakwenda kupanguliwa. Ninarudia, najua wengine hamuamini, nasema dakika zijazo 2-3, vizuizi vilivyowekwa na wanadamu, nasema vizuizi vilivyowekwa na wachawi, vizuizi vilivyowekwa na waganga, vizuizi vilivyowekwa na washirikina vinaanza kuondoka, vinaanza kuondoka. Inua mikono yako, vinaanza kuondoka, vinaanza kuondoka. Inua mikono yako, vinaanza kuondoka. Waliweka vizuizi, vinaanza kuondoka. Kila kizuizi chako kinaanza kuondoka. Naondoa vizuizi, ondoa vizuizi. Inua mikono yako. Aliyelala kalala, aliyelala kalala, aliyelala kalala. Wewe inua mikono, wewe inua mikono. Ninaona watu vizuizi vinaondoka, vizuizi vinaondoka. Walikuendea kwa waganga, uganga unaondoka. Walikuendea kwa wachawi, uchawi unaondoka. Walikuendea kwa majini, majini yanaondoka. Walikuendea kwa mapepo, mapepo yanaondoka. Inua mikono yako, anza kuomba. Wako watu mlizuiwa, wako watu mlizuiwa, elimu zenu zilizuiwa, kazi zenu zilizuiwa, ndoa zenu zilizuiwa, maisha yenu yalizuiwa. Wale wakuzuiao sasa wanaondoka, sasa wanaondoka. Vizuizi vya elimu sasa vinaondoka, vizuizi vya ndoa. Nimesema inua mikono, ninayeomba ni mimi sasa. Wewe inua mikono. Ninaona watu waliozuiwa wakaenda kwa Pilato. Yuko Pilato, yuko Pilato, yuko Pilato waliyemwendea ili azuie maisha yako. Wewe inua mikono. Ukibabaika utababaishwa, ukiomba hautababaishwa. Yaramakayabo, umezuiwa na watu, wamezuia maisha yako, wamezuia huduma yako. Kila aina ya uchawi uliowekwa kwako, kila aina ya uganga uliowekwa kwako, yeye aliyewekewa kizuizi kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Operation vinaondoka vizuizi, vinaondoka vizuizi. Waliweka vizuizi, waliweka vizuizi kwenye ndoa yako, waliweka vizuizi kwenye elimu yako, waliweka vizuizi kwa watoto wako, waliweka vizuizi kwenye afya yako. Anza kuachia sasa, anza kuachia sasa. Napiga majini, walikuwekea majini, walikuendea kwa waganga, walikuendea kwa mizimu, hiyo mizimu inapigwa. Naondoa vizuizi juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Operation ramba kairabo, ramba kairabo, riandaraba kairabo, riandaraba kairabo, riandaraba kairabo. Inua mikono. Walikamata ndoa yako, walikamata uzao wako, walikamata watoto wako, walikamata familia yako. Kila ulipokamatwa, kila ulipokamatwa, kila ulipokamatwa, kila ulipokamatwa, kila ulipokamatwa, kila ulipokamatwa, napiga sasa. Yuko mtu alizuiwa pale kazini kwake, pale kazini kwako, walizuia nafasi yako, walizuia cheo chako. Piga kelele Lucifer, we mwana wa laana, nakatilia mbali roho za kufa kufa, nakatilia mbali roho za mapoza. Inua mikono raba rianda raba kairaba, rianda raba kairaba, rianda raba kairaba, rianda raba kairaba. Walikuzuia, inua mikono. Namuona dada, walizuia tumbo lako, wakasema litabeba mimba. Yakama, yakama, nakatilia mbali, nakatilia mbali. Umezuiwa na mizimu, nakatilia mbali. Walizuia miguu yako, iko miguu iliyozuiwa, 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 iliyozuiwa. Piga kelele, inua mikono. Naona mtu amezuiwa, walizuia mbele yako, wakazuia miguu yako, wakazuia cheo chako, wakazuia ofisi yako, wanapigwa sasa. Waliozuia maisha yako, waliozuia maisha yako, waliozuia maisha yako. Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi za muovu, kazi za muovu. Walizuia sasa kwenye elimu. Naona watoto waliozuiwa akili zao, ufaulu wao, wanasomea watu wengine, wamechukua akili ya watoto wakaizuia, wakaizuia, wakaizuia. Walizuia masomo yako, walizuia akili yako, walizuia ufaulu wako. Inua mikono. Wako wanafunzi watatu ambao hawezi kufaulu, unalala darasani, walikuzuia kielimu, walikuzuia kielimu. Nami napasua aliyekamata akili yako pale kijijini kwako, pale kwenye mtaa wako, pale kwenye kijiji chako, walikamata akili yako. Operation inatembea, nami napiga, naondoa Katika elimu, vizuizi katika elimu, vizuizi katika elimu vinaharibiwa sasa, vinaharibiwa sasa. Unaingia darasani wanasema lale, hautalala, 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 hautalala. Inua mikono yako, hautalala. Wamelaza watoto, walikamata ufahamu wako. Ninaita mara ya tatu, wanamuona, walichukua daftari lako, daftari la hesabu, daftari la sayansi, wakaenda kuwekea watoto wao na uniform zako. Leo ninaita, leo ninaita yeye aliyefungwa kielimu, aliyezuiwa na bibi yake, wanasema ukabebe mkoba, hautabeba mkoba. Wamezuia kwa uchawi. Leo ninaita kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, hautakaa kwenye mkoba, hautakaa kwenye mkoba. Ninaona watoto waliokamatwa matumboni, walikamata mtoto tangu tumboni kwa mama yako, walifunga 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 mama yako. Sasa napiga tumbo lililofungwa, tumbo la mama lilitabiriwa mabaya. Walisema mwanamke huyu hatazaa watoto, hawatafanikiwa, hatazaa watoto, hawataendelea. Wameweka vizuizi, nami naapisha vizuizi vya umaskini, toka, achilia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Kila kizuizi cha uchawi kilichowekwa juu yako, kilichowekwa juu ya familia, kilichowekwa juu ya watoto wako. Wasichana watatu wamezuiwa ndoa zao, hakuna kuolewa, wamefanywa kuwa mamalikia, malikia wa mizimu, walikuozesha majini. Nami nakuapisha wewe jini sharifu, wewe jini dume, piga kelele mahali ulipo chini ya bahari. Ninapiga sasa, wako wa mabahari, wako wa mabahari, wako wa mabahari wanapigwa sasa. Inua mikono yako. Joka aliyeolewa chini ya nchi kavu, walikutoa kafara pale kwenye kaburi, kaburi la bibi yako, kaburi la bibi yako. Sasa naapisha weza wake Yesu anamharibu sasa yule aliyetumwa kuharibu kwa damu ya Yesu. Nami nakatilia mbali kila mzimu. Piga kelele mzimu, piga kelele mzimu, piga kelele mzimu. Inua mikono, kila mmoja wetu anza kukemea. Piga vizuizi vyako, piga vizuizi vyako, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Kataa vizuizi vya kichawi, kataa vizuizi vya kiganga, kataa vizuizi vya kijini, kataa vizuizi vya kipepo. Walikuzika leo na kutoa kwenye kaburi la babu yako, kaburi la bibi yako, kaburi la ukoo, kaburi la ukoo. Toka sasa. Wako watu umeshikiliwa kwenye makaburi, inua mikono, piga kaburi, kemea, haribu sasa, haribu sasa waliotumwa kuharibu. Toka mizimu, toka majini, toka magonjwa, toka misiba, toka kifo, toka kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, toka sasa. Piga kaburi, kaburi la ukoo. Walizika watoto wako, walizika elimu yako, walizika maisha yako, umewekewa giza, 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 ondoka, giza, ondoka, giza, ondoka, giza, ondoka kwa jina la Yesu. Giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, kwisha kwa jina la Yesu Kristo, kwisha kwa jina la Yesu Kristo, kwisha kwa jina la Yesu Kristo, kwisha kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ulikofungwa, ulikofungwa, unatoka, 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 unatoka. Kaburi likuachie, toka nje, toka nje. Piga sasa, piga sasa ulikozikwa wahudumu kwa jina la Yesu. Raka saba riandarabakairabo riandarabakairabo riandarabakairabo. Sambaratisha, omba kwa bidii, sambaratisha, omba kwa bidii, sambaratisha, omba kwa bidii. Wameinua vikwazo juu ya ndoa yako, wameinua vikwazo juu ya huduma yako, wameinua vikwazo juu ya kanisa lako. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Vikwazo vyao, vikwazo vyao kule ulikoolewa, vikwazo vyao kwa wajomba zako, vikwazo vya mashangazi, vikwazo vya mabibi vinasambaratishwa pale ulikoolewa. Operation, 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 operation. Rakatakataka, rakatakasaka, yakatakasa, ya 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 yakasaka, yakaseka, yakaseka, Seka, yakaseka, ya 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 yakasaka, yakaseka, yakaseka, yakatakataka, yakasakaba, ya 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 yakasaka, yakaseka, yakasikarika, ora katakasakaraba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, umesema niombe juu ya watu hawa kuondoa vizuizi walivyowekewa na wanadamu. Naam, tumekuona Bwana ukishuka ukiondoa vizuizi vya kila namna, lakini yuko mtu ambaye kalama yake na kipawa chake kimewekewa kizuizi kisishamili. Wako watu waliona na huduma operation wahudumu.
Kumwachia huduma yake. Ametuaibisha vya kutosha, ametudhalilisha vya kutosha. Hatuwezi kumwacha aendelee kuomba.
Kuna mwingine ulipokuwa unaomba ulikuwa unaonyeshwa vitu wakakuziba macho. Kuna mtu umechomolewa macho, macho yako ya rohoni yamechomolewa na wachawi usio unawaona. Operation. Wengi mmezikwa, vipawa vyenu vimeibiwa. Wengine ni waimbaji wamechukua talent yenu wanaimbia miziki. Riakaba, riakaba, talent yako imeibiwa. Kanisa, inua mikono, hii ni hatari. Piga kelele uliyeibiwa kalama, aliyoibiwa macho, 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 macho ya rohoni, macho, macho yako, macho yako, macho yako, karama yako, kipawa chako kimeibiwa, kimeibiwa, kimeibiwa na wanadamu, kimeibiwa na wanadamu. Wameiba kipawa chako. Kanisa, inua mikono. Hii ni vita hujawahi kuona. Walikuwekea macho bandia, walikuwekea macho kichawi. Napiga sasa, napiga sasa. Waliokushikilia, walioiba karama, walioiba karama, waliiba karama yako getini, waliiba karama yako getini, waliiba karama yako, karama iliyoibiwa. Kanisa, inua mikono. Yesu yuko hapa, bado hamjamuona. Inua mikono, hata kama uamini leo, amini leo, amini. Ziko funguo, unafunguliwa, unafunguliwa. Walikuzika, walikuzika, walikuzika. Ulichoibiwa na kirudisha, narudisha ulichoibiwa. Macho yako yanarudi, macho yako yanarudi, macho yako yanarudi, macho yako, karama yako, macho yako, karama yako, macho yako narudisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.